Alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekaa katika Harosheti wa mataifa alikuwa amiri wa jeshi lake. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Basi Debora nabii mkewe Lapidoti ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Haleluya! Mwanamke jasiri ni silaha ya Mungu. Bwana asifiwe. Mwanamke jasiri ni silaha ya Mungu aliye hai. Tunajifunza kwa habari ya mwanamke. Hii ni habari ya taifa la Mungu Israeli baada ya Israeli kufanya dhambi. Bwana asifiwe. Mungu aliwauza Israeli kwenye mikono ya Yabini mfalme wa Kanaani, yaani waliachwa kwenye mikono ya watesi. Bwana asifiwe. Unajua, unapotenda dhambi Mungu anaondoka kwenye maisha. Unapofanya uovu Mungu anajitenga na wewe. Wanawake hawa tunajifunza habari zao kwamba hawa walikuwa wanawake jasiri. Nilipokuwa nikitafakari ujumbe huo, nikaona kwamba Mungu ameweka kitu cha zaidi ndani ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ulioko mahali hapa usijidharau. Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako. Nikitafakari mwanaume na mwanamke, na bado namuona Mungu kuna kitu amewekeza ndani ya mwanamke. Haleluya! Mwanamke ulioko mahali hapa, wewe ni askari. Mwanamke ulioko mahali hapa, wewe ni jeshi. Mwanamke ulioko mahali hapa, wewe ni mpambanaji, wewe ni mpiganaji. Haleluya! Haleluya! Wanawake mnapaswa kujua kwamba dhambi inapomwingia mtu, Mungu anajitenga kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Uwepo wa Mungu unaondoka. Lakini ukiangalia Israeli walimlilia Mungu kwa sababu waliona kwamba hawawezi kupigana na Sisera. Haleluya. Walimlilia Mungu kwa sababu gani? Walijua kwamba Mungu ndiye anayeweza. Mwanadamu hawezi kufanya jambo pasipo Mungu. Hawa wanawake walikuwa na ujasiri kwamba tutakapomlilia Mungu, tutakapomwita Mungu, hakika Sisera tutamwangamiza. Haleluya. Inafananishwa na nyakati za leo. Sisera hapa Biblia ukisoma, Sisera alikuwa na magari mengi, alikuwa na magari ya chuma. Ingesemekana leo kwamba walikuwa na silaha kubwa, na nyakati za leo tunasikia nchi za nje kuna vita. Kwa nini? Wana masilaha makubwa yanayotumwa kwenda mbali kuangamiza watu. Ndivyo ilivyokuwa kipindi cha Israeli, kwamba Sisera alikuwa na vitu vikubwa ambavyo hawa na Waisraeli hawakuwa navyo, lakini tumaini lao lilikuwa ni Mungu. Waliamini kwamba Mungu anaweza. Lakini hii safari haitakuwa ya baraka, itakuwa ni ya aibu. Wewe ni mwanaume lakini utaenda kufia kwenye mikono ya nani? Ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke usijidharau. Mwanamke anaweza kumwangamiza adui. Mwanamke anaweza kushinda dhambi. Mwanamke anaweza kushinda kila analoingia kwenye nyumba yako. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu naye Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwanamke una nguvu na uweza. Haleluya! Mungu atakusaidia mwanamke. Huyu mwanamke umewekwa kwa ajili ya kulipambania kanisa. Mwanamke umewekwa kwa ajili ya kulipambania familia yako. Mwanamke umewekwa kwa ajili ya kupambania dunia. Haleluya! Watu wanaangamia, mwanamke uko wapi? Ndio maana Biblia inasema wako wapi wanawake waombolezao? Mwanamke hata shetani anaweza kumtumia mwanamke. Kwa nini? Mwanamke ana nguvu. Haleluya. Mimi nikiona kwa habari ya dhambi, angalia kipindi cha nani? Cha Samsoni. Aliyetumika kumshawishi Samsoni kumwangusha nani? Ni mwanamke. Bwana sifiwe. Kwa hiyo mwanamke kuna kitu ambacho kiko cha ziada ndani yake. Kanisa, mwanamke umepewa jukumu, wewe sio mtu wa kawaida. Ninasoma kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 22. Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya.
Jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Mwanamke atamlinda mwanamume. Haleluya! Piga vigelegele, mwanamke wewe ni mlinzi. Wewe sio mtu wa kawaida. Hapa anaposema mwanamke atamlinda mwanaume, umepewa jukumu kwamba wewe ni askari. Sisi tumepewa jukumu la kulinda kanisa, lilinde kanisa mwanamke. Watumishi wanatakiwa kulindwa na hawa wanawake. Tunawalinda kwa namna gani? Tunawalinda kwa kuwaombea. Bwana sifiwe. Kitu kikubwa, unapaswa kwa mlinzi pia wa maisha yako. Biblia inasema linda sana moyo wako,